Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana yaliyokuja katika kitabu chetu kitukufu ndani ya sura Ankabut, maani na mafuhumu japo kwa uchache, ili tuweze kupata faida. Leo tunaangazia aya yetu hii ya 46 ambayo isemayo wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum waqulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Mpaka tutakapofikiwa kusimama kutokana na aya zilizosomwa na qari wetu. Mwenyezi Mungu anatuambia kama jana tulivyoianza hii aya kwamba wala tujadilu ahlal kitabi, wala msiwajadili, maanake msijadiliane, kujadiliana na watu wa kitabu, nao ni Mayahudi na Manaswara. Pale watapokuwa wanataka utambuzi wa dini, basi msijadiliane na wao illa billati hiya ahsanu, isipokuwa kwa njia iliyo nzuri mno, kwa njia iliyo nzuri mno. Hikma ya Mwenyezi Mungu kutuchagulia sura ya mjadala kwa njia nzuri mno, kwa maana ya kwamba jambo lenyewe linahitaji upana wa kifua aweze mtu kuongozeka. Ni kana kwamba mtu anakuwa anakupinga, unatakiwa umpe upana wa kifua, usiwe wewe mwepesi wa vishindo, usiwe mpesi wa ghadhab, usiwe mpesi wa kukasirika, ili apate kufahamu kile wewe unachotaka kumfahamisha. Ndio maana akatuambia kwamba ikiwa hamtoweza kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atuambia, maanake hii ni mantuq, wala tujadilu ahlul kitabi allati hiya ahsanu mantuq, yani ni matamko ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema, lakini kuna mafuhumu sasa kwamba ai illam tastati'u an takuna au an takhtaru tariqa hasana fala tujadilu, ikiwa hamtoweza nyinyi kutafuta njia nzuri ya kujadiliana nao, basi msijadiliane nao kabisa kwenye jambo la dini, lakini jadiliani nao kwa njia iliyokuwa nzuri. Wala tujadilu, wala msijadiliane ahlal kitabi, kuwajadili wa kitabu wao ni Mayahudi na Masara, pale wanapotaka kutambua na kujua dini yao, illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia iliyo nzuri, ai bilini, kwa upole, wa rifqi, na uzuri wa jambo. Kana kwa Mwenyezi Mungu anatuambia qabilu, kabili nao wao katika kuwafahamisha dini. Qabilu alghadab bikadhmi alghaidh, wakija wao na ghadhab, nyinyi mje mzizuie hasira. Wa bishaghab binushi, wakiwa watakuja kwamba kwa uchochezi wa shari, basi nyinyi muwe wenye kuwapa nasiha. Na pia wakija bisaura, kwa maana kwamba wamekuja kwa ukali, nyinyi mje kwa nini? Bianatin, kwa upole. Hivyo ndio tunavyofundishwa tuweze kujadiliana na hawa ahlul kitab. Na huu ni mfano, kwa sababu wao ndio wanahitajia upole zaidi waweze kufahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni formula Mwenyezi Mungu ametuwekea ya kumtengeneza mtu yote mkorofi. Hata mtoto wako akiwa ana matatizo na ukorofi korofi, njia nzuri ya kumtengeneza sio kushindana naye, ni kumuonyesha upendo na huku unamguide kidogo kidogo.
Lakini ukitaka yeye amekuwa amepata bahati mbaya, amekengeuka, na wewe sasa ndo unafanya ukali, mimi ndo mimi bwana, mimi ndo baba bwana, mimi baba, mimi sitaki mchezo bwana, kadha wa kadha, mwisho wake pia utamkosa kabisa, kwa sababu njia ya kumvuta mtu mkorofi ni kumuonyeshea upendo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika maeneo mengine ya Qur'ani yetu tukufu, kama katika surati Fussilat ukisoma aya ya 34, Mwenyezi Mungu anakuambia idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, kwamba ondoa shari kwa njia iliyokuwa nzuri, ondoa ugomvi katika njia iliyokuwa nzuri, kwani ukifanya hivyo yule ambaye ana uadui kwako wewe, yule ambaye hakutaki wewe, yule ambaye anaona wewe hauko sawa na yeye, waliyun hamim, atakuwa ni kipenzi mwenye kukuhami wewe, asosikia la mtu kwa ajili ya kukupenda wewe. Sasa hizi ndio njia pia wanazitumia watu katika malezi ya watu watukutu. Utakakuta mtu mkorofi katika mtaa anaweza akapewa yeye ndo kazi ya ulinzi, sasa yeye ndo alinze wenzie, yaani kumuonyesha kitu upendo, kitu kadhaa. Inatakiwa watu waishi namna hiyo, ni njia ya kurekebisha majambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusifia kwamba ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a rifqu fi shay'in illa shana, kwamba haui upole katika jambo linalotaka kurekebishwa isipokuwa jambo litapambika na litakuwa zuri na litarekebika. Lakini ukiondolewa upole kwenye jambo ambalo mnataka kulirekebisha, basi hilo jambo halirekebishiki na litaharibika. Sasa haya ni mafunzo tunayopewa na kitabu chetu kitukufu, tuweze kuyatumia katika maeneo yetu adilifu, ili tuweze kuweza kupata wepesi wa mambo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika surati An-Nahl ukisoma aya ya 125, Mwenyezi Mungu anatuambia ud'u, kwa kumwambia nani? Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Katanguliza hikma kwanza kabla ya yote. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, lingania, waite watu kwa Mola wako katika njia ya Mola wako. Kwa nini? Kwa uhodari, kwa uvumilivu, kwa kuchagua zile njia sahihi. Maana hikma ni wadhu shay fi mawdhihi au fi mahalihi, kukiweka kitu sehemu yake. Ushajua huyu mtu sasa hivi hawezi kunisikiza, basi usiseme time hiyo, tafuta time nyingine ambayo unawe mtu ataweza kukusikiliza kwa uzuri. Hiyo ndio hikma. Ukiona mtu katika ukali, ukali hapo tusaidia, nenda kwa upole. Ukiwa mtu upole huyu hautomsaidia hapa kwa time hii, basi nenda naye kwa shida. Hiyo ndio hikma. Kwa akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lingania katika njia ya Mola wako mlezi bil hikmati, kwa uhodari wa busara ya juu. Yani hikma manake ni busara na uhodari wa hali ya juu. Kisha wal mauidhati hasana, na useme maneno mazuri, manake utoe mawaidha miongozo ilikuwa mizuri, sio miongozo ya kumvunja mtu moyo. Madam wewe ushafanya madhambi siku zote bwana, inabidi ufanye juhudi kweli kweli, na Mungu mwenyewe kashasusa. Wako mara nyingine watu wanaambiana maneno kama hayo, hata haisilihi namna hiyo. Umwambie maneno mazuri, umpe moyo ili aelekee kwa Mwenyezi Mungu. Tazama Uislamu ulivyokuwa umewapa favor hawa ambao hawakuwa Waislamu tangu mwanzo. Unawaambiaje? Akislimu tu yale yote alikuwa akiyafanya hayana tena nafasi, yameshafutiliwa mbali. Alislamu yajubu ma qablahu, sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia kwamba Uislamu unakata na kuvunja yote yaliyotangulia. Akishaslimu leo, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku aliyozaa na mama yake. Hii yote ni kuonyesha kwamba mtu ambaye mwenye ukorofi, mwenye shida na matatizo, Yatakuwa umtafutie njia ambazo zitafanya apokee lile jambo pamoja na ukorofi wake katika sampuli iliyokuwa mzuri. Firaun ni mtu alifanya ukorofi mkubwa. Watu walifanya ukorofi, lakini yeye alipitiliza, kwa sababu yeye ndo alijijabarisha kwamba yeye ni Mungu kwa kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mlezi mkubwa, kama mnaye basi huyo ni mwingine mwingine tu, lakini mimi ndio mwenyewe. Firaun alifika kusema hivyo, lakini Mwenyezi Mungu alimwambiaje Nabii Allah Musa na ndugu yako, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, kwamba nendeni kwa Firauni na semeni naye kwa neno la upole, kwa njia ya uzuri, laalla, huenda yeye kwa kufanya hivyo nini, yatadhakaru, atakumbuka, mimi niko katika ukorofi, sifai kufanya hivi, au yakhsha, au akaingia hofu. Na Firaun ilimpata hofu kukumbuka kwamba yeye sio kiumbe wa kawaida, yani yeye sio kiumbe mkubwa, ni kiumbe tu wa kawaida, alikuwa hakumbuka, lakini hofu ilimpata pale patakuilikishwa tena, ndio kumbe yale ananiambia Musa yote sasa sahihi. Imekuwaje bahari amepita yeye, mimi nataka kuzama? Akamwelekea Mwenyezi Mungu, japo alikuwa bado na ujeuri, lakini alimwelekea Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba amantu billadhi amanu bani Israil. Kasema kijeuri kwamba sasa nimeamini yale wanaoamini bani Israil. Baada ya kusema ya Rabbi nimeamini naelekea kwako, akasema sasa mimi naamini yale wanaoamini nani? Bani Israil. Kwa maana kashazidiwa hapo, aliingia khasha. Na Mwenyezi Mungu katika ilmu yake anajua kabisa Firauni ni mtu wa motoni, anajua, lakini kawapa mafunzo mitume wake wanapotaka kumrekebisha mtu ambaye yuko katika hali ya kisoi, yupo katika hali ya ukulivu, yupo katika hali ya ujeuri, wasitumie na wao ukali. Kwa hiyo watu wapole. Sasa leo utakuta dawa zetu haziwezi kukaa sawa mpaka mtu uwe mkali, utoe na jicho kweli kweli na ndevu zinacheza hapo, ndio maana hiyo ndio dawa ila Allah. Lakini dawa kutumia falsafa ukawaeleza watu kwa uzuri, inaonekana kama kwamba wewe hufanyi dawa yoyote, na watu wataanza kuambizana, usimsikize fulani bwana, usimsikize shekhe fulani kadha wa kadha. Aina tadhhabun, Mwenyezi Mungu atawaambia mnakwenda wapi enyi wanadamu? Mwisho sasa tunagawanyika, baada ya kushikamana tunagawanyika vikundi vikundi, wa kullum bima ladai bima wa kullu hizb bima ladayhim farihun, na kila kikundi kinaona raha kwa yale mwenyewe anayofanya, anafurahia, anaona yuko sawa. Kumbe tunawagawanya, tunaugawanya umma na tunawagawanya jamii. Illa Mwenyezi Mungu akatwambia illa man dhulimu, illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao waliofanya ukulivu na wao, waliofanya ujeuri, waliojidhulumu wao wenyewe. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao waliodhulumu, kudhulumu nafsi yao miongoni mwa hao, hawakutaka tena njia ya uzuri, wanataka njia ya ubaya, basi hao pambaneni nao. Ndio ukaona kwamba udhina lilladhina dhulimu, udhina lilladhina dhulimu an yuqatilu, kwamba wameidhinishwa wale ambao wanaonyewa, wananyongeshwa, wafanyaje? Wapigane sasa. Kwa hiyo illa alladhina dhalamu, isipokuwa wale ambao wanafanya dhulma, minhum, miongoni mwa wao, mnaweza sasa mnanyi mkafanya njia ya ghilza, mkawafanyia shida kwa sababu hataki kuelekea katika sura nzuri. Said bin Jubair wa Mujahid katika kufasiri kipande hicho wakasema kwamba muradu wa billadhina dhalamu minhum alladhina nasabu alqitala, wale ambao wametaka vita sasa, kwamba hawakubali mpaka tupambane nao kwa vita. Wa adha rasul sallallahu alaihi wasallam, na wakamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo mbalimbali. Sasa wao fajadilhum bisayf, nyinyi hao jadili nao kwa upanga. Sasa jadili nao kwa kishindo, jadili nao kwa ukali. Almuradi kwa sababu wenyewe hawataki, njia ya upole, njia ya uzuri, basi na nyinyi pambaneni nao kwa uzuri, hata yuslimu au yu'tul jizya, mpaka wasilimu au wakupeni fidia. Jizya maana wakupeni kodi, wakulipeni kwa vile mnavyokaa na mnavyowalinda. Hii ndio ilivyokuwa. Lakini sasa kwa sababu maadui ya Uislamu walipojua hilo, wakasema itawezekana vipi kwa Muislamu ardhi yote ni yake? Wakawa wameanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa taksi za visa, kwamba lazima ulipie nchi unayokwenda, lakini asili Muislamu sehemu yote ni yake, sehemu yote ni yake. Wakaweka vitu kama hivi, ikawa jizya manake ni kama kile malipo maalum ya kwenye nchi fulani, ulindwe, uhifadhiwe, mambo yako yaende salama. Ndio kukuta visa kwa kiwango kwetu, unapewa visa yako, unakaa katika nchi kwa hali nzuri kabisa. Kwa hiyo kama hawataki njia ya busara na nyinyi basi, idha atada alaikum fatadri mithli ma atada alaikum, wakufanyeni uadui, wakushambulieni, basi na nyinyi fanyeni uadui na washambulieni kama vile walivyofanya wao. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina, nasemeni baada ya kuwa kwamba msha waasa kwa njia ya upole au kwa njia ya kishindo kwa wale ambao dhalamu, yani afratu fi dhulmihim wajawazu alhududa fi inadihim wa itidai alaikum lam yanfa mahum arifqi, mkaona kwamba upole haufai na wao, basi tumieni sasa ugumu, pambaneni nao. Haya inatuambia kwamba maana yake wala tujadilu, wala msajiliane addakhilina fi dhimmati muaddina liljizya, msiwafanyie maudhi wale ambao wanaingia wapo wanakaa na nyinyi kwa kutaka msaada wenu wa amani, msiwafanyie vishindo na zote kuwasema na kuwajadili. Ikiwa hamna budi, basi fanyeni kwa njia nini ya wepesi, ya uzuri. Labda wamezuia jiza, wameanzisha ugomvi wao, kwa hiyo sasa mujadala bisaifi, kwamba wapambane nao, na msiseme kitu zaidi. Semeni qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum, kwamba semeni tumemwamini, tumeamini billadhi, kwa kile ambacho unzila ilaina, kimeshushwa kwetu sisi, wa unzila ilaikum, na kimeteremshwa kwenu nyinyi. Hii ni katika moja ya majadiliano ya nini yanaitwa mazuri. Wewe unadhihirisha ile ajenda inayohitajika kufahamika basi, wala wewe huna haja ya kutoa matusi, kutoa kitu gani kadhaa. Dhihirisha kile kinachohitajika time ile, fafanulie mtu aelewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuandamisha kusema wakulu, nasemeni amanna billadhi unzila ilaina, tumeamini kile ambacho kimeteremshwa kwetu sisi, wa unzila ilaikum, na kimeteremshwa pia kwenu nyinyi, kwamba unzila alaina min alquran, na kichomshwa kwenu nyinyi ni Taurati na Injili. Ndio maana yake kwamba unzila ilaikum. Na tukaambiwa kwamba wala tusaddiquhum, wala msiwasadikisha fima yaruihim, katika yale wanaoyaeleza kutokana na vitabu vyao vya Injili na Taurati. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kad yakdhibun, kad yakununa kadhibin, wanaweza kuwa ni waongo katika yale wanayosema. Imam Bukhari katika mapokezi yake na Imam Nasai katika suna yake kumpokea Abi Huraira, anatuambia kwamba Kana ahlul kitabi yaqrauna at-taurata bil-ibraniya, walikuwa ahlul kitabi wanasoma Taurati kwa lugha ya Kiibrania, ambayo ni lugha ni lugha yote ukiwa hujaisoma huifahamu. Ndio lugha mara nyingi sana zinatumika katika vitabu vya tiba, kinaandikwa Kiibrania pale, wewe huwezi hata kufahamu, tu si ahuji si sayusi sijui nini barhatie si kitu gani vinaandikwa. Hivi ni lugha za Kiibrania ambao ukifasiri inakuja maana kama zile tunavyosema maana zetu za kawaida. Sasa wao walikuwa wakisoma Taurati kwa lugha kama hiyo ya Kiebrania, wayufasirunaha bil arabia, na wanaifasiri kwa Kiarabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mwongozo, kwa kuwa wao kile Kiebrania wanakifasiri kwenye Kiarabu, basi Mtume akasema la tusaddiqu, msiwakubali ahli kitabi, wala tukadhibuhum, na pia msiwakadhibishe, maana msiwaamini na wala msiwakanushe moja kwa moja, basi muwe baina dhalika, muwe katika hilo kati na kati. Kwa sababu gani? Kiebrania nyinyi hamkijui, wao wanasoma Kiebrania wanatu, ndio maana Uislamu uposhika sasa hatamu, ukawa watu ni wengi, wakawa watu wanajitahidi kuwa wanafasiri kama kina Abdullah bin Salama aliulizwa na Sayyidina Umar kwamba haya maneno yanasema nini haya, akasema maneno kama haya pia yapo kwenye kitabu chenu. Na nini? Kwamba Mayahudi wanawajua zaidi au ahlul kitabu wanawajua zaidi, wanamjua zaidi Mtume Muhammad sallallahu kuliko nini? Kuliko wanavyowajua watoto wao. Wakawa sasa wanaanza kukieleza kile Kiebrania na kukifahamisha, kwa sababu wao wanamjua zaidi Mtume Muhammad alivyo. Kwa mtu akatwambia la tusadiqu wala tukadhibuhu, msiwakubali wala msiwakanushe. Waqulu amanna billadhi, kwamba waseme sisi tumeamini billadhi, kwa kile ambacho unzila ilaina, kilichoteremshwa kwetu sisi, wa unzila ilaikum, na kilichoteremshwa kwenu nyinyi, ambayo ni Taurati na Injili. Wa ilahukum ilahu wahid, na Mola wenu, wa ilahukum, na Mola wenu, wa ilahuna wa ilahuna wa ilahukum wahidun, na Mola wenu wetu sisi na Mola wenu nyinyi ni mmoja tu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, maanake ni wenye kuwa Waislamu. Abdullah bin Mas'udi anatuambia kwamba Mtume ametuambia la tasalu ahlal kitabi an shay'in, msiwaulize ahlul kitabu kitu chochote, kwa sababu kwa ile chuki ulikuwa nao wanaweza kukengeusheni wakakuambia ni kitu cha uongo. Fa innahum lam yahdukum, kwani wao hawezi kuongozeni. Qad dhallu, washapotea wao. Wa qad dhallu, na wao hakika washapotea. Imma an tukadhibu bihaqqin wa imma an tusaddiqu bibatil, kwa kuwasikiza wao na kuwafuata wao, huenda mtakuwa mmekadhibisha haki na mkaikubali batil, kama leo tunavyofanya sisi. Watu wanaenda kupata maji ya upako, si wanaenda kuombewa. Qur'ani yetu ishatwambia huko na Mtume kashatufahamisha kwamba sisi ni watu sahihi, tuna imani zetu, tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa haja mbalimbali, lakini sio kwamba kwenda upate dua, upate maombi wakati nini. Hao msiwategemeze, kwa sababu watakupeni nyinyi muingie katika uongo. Ima mtakanusha haki au mtaitetea nini? Batil, mtaitetea batil. Kwa hilo ni jambo baya kabisa, halitakiwi kuwa kwa mu'min, kwa mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya ya Imam Bukhari pia kutoka kwa Humaid bin Abdurrahman anasema samia Muawiya siku moja alikuwa yuhadithu rahtan min Quraish, anawazungumzia kundi la Makuraishi pale Madina, akatajwa katika hao Ka'b al-Ahbar.
Kwa mmoja katika wakubwa akabwa, akamwambia kwamba in kana min asdaqi haulai almuhaddithina alladhina yuhaddithuna an ahli kitab wa in kunna ma'a dhalika lanablu alayhi alkadhiba, ingawa kwamba wewe upo katika ahli kitabi na wanasema mambo mazuri, lakini sisi tunawapima wao sio watu wa kweli, watu ni waongo. Ndio daima tunaona wako na wewe pamoja na hivi, kumbe wana ajenda zao za siri wameziweka ili kuenda kudumiza Uislamu na kwenda kinyume na Uislamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kwa aya zinazofuata sasa kwamba wasione ajabu wao Ahlul Kitabi Makureishi pale Maka kwamba naye Mtume sasa anasema maneno kama haya, kwani ameshushiwa, ndio lazima aseme. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wakadhalika anzalna ilaika alkitaba, na kwa hivi, kwa namna hivi ndio tukakuteremshia wewe Muhammad kitabu, yani Al-Qur'an Al-Karim. Kwa namna kama hivi, yani wakadhalika, kwa namna kama hivi anzalna ilaika alkitabu, tukakuteremshia wewe Muhammad kitabu Al-Qur'an Al-Karim, ili uweze kuwabainishia watu haki na wala usiwafuate watu katika batil. Falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi, kwani wale ambao falladhina, kwani wale ambao tuliwapa wao kitabu. Sasa hapa kitabu ya pili ni nini? Ni Injili au Biblia kwa Kiswahili kingine, kwamba na wale ambao tuliwapa Injili, tuliwapa Biblia, yu'minuna bihi, wanaiamini Qur'ani kwamba inachosema ndivyo. Na ndio maana wanaendelea ati wanachukua ile Qur'ani kwamba wanajua Qur'ani inachosema sahihi, lakini wao wako katika ule uongo na udanganyifu. Ndio utakuta ni wa kweli katika ule uongo wao. Azisia ni uongo, lakini ni wa kweli kwa sababu ya yale wanayaona mle, kwa sababu tayari vishafanywa ukengeufu, vishafanywa taharifu vitabu vyao na wao wenyewe bila ya kujua. Lakini wameanza kujua sasa hivi, wameanza kujua. Kuna clip sasa hivi inaenea mitandaoni kwamba wenyewe wanaona kwamba tumekaa kimya sana, tumejitendekeza kwa muda sana, mpaka sasa imekuwa maandiko yetu yote akitaka anatoa vision yote mpya, hakuna mtu anamuuliza nini. Kwa hiyo imeingizwa mengi mengi. Wenyewe wanasifu kuliko ndugu zetu Waislamu. Wenzetu Waislamu wamejidhibiti, wako pamoja pamoja, kwamba Qur'ani yao haiwezi kuchezewa. Wamelijua hilo sasa hivi, lakini mwanzo walikuwa walijui, wanadanganywa kila mara inatolewa toleo jipya, si agano la kale, agano jipya inakuja inabadilishwa, inakuwa sio maneno ya Mungu, yanaingizwa na utashi wa mwanadamu. Wameanza kulijua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema falladhina atainahum kitaba, wale ambao tuliowapa Injili au Biblia, yu'minuna bihi, wanaiamini Qur'ani. Wa min haula, na katika hawa Makuraishi mushriki Maka hapa, man yu'minu bihi, wapo pia wanaoiamini Qur'ani. Ndio maana tukakwambia naye useme maneno hayo, qul amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Ndio sababu ya kupa wewe kitabu hichi, kwamba wakadhalika, na kwa hivi au na kwa namna hivi unavyokwenda nao na kuwajadiliana nao tunavyotaka tulivyokuelekeza, anzalna ile kitabu, tukakuteremshia wewe nini? Qur'ani, ili kubainishie zaidi na zaidi. Ai anzalna wa atainahum kutuba mimman taqaddama ahduk, waliotangulia ahadi yako kabla wewe, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na nasara, yu'minuna bihi, wako wanaoiamini Qur'ani, idh kanu musaddiqina binuzulihi, Kwani walikuwa ni wenye kuikubali kushuka kwake, bihasbi ma alimu indahum min alkitab, kwa mujibu ambao walichokufahamu katika nini, katika kitabu. Ingawa katika washirikina ni wachache wanaoamini wanao kitabu. Kwani hivyo kwa sababu gani? Wama yajhadu biayatina illa alkafirun, na hawazikanushi biayatina, aya zetu, illa alkafirun, isipokuwa wale waliokufuru. Kufuru ni kufanya jambo kinyume na uhalisia wake. Na kufuru ni namna mbili, kuna kufuru kulokuwa chini ya kutoka katika mila, maana kukufuru neema, kuidharau neema, kwenda kinyume na neema, na pia kukufuru kutoka katika mila. Wazi eh? Thumma, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamuayidi mtume wake na kumuondoa ile shubha ya waziwazi. Sababu gani amefanya hivyo? Yani sababu gani iliyomfanya yeye amjalie namna hii, kama kwamba amemshushia kitabu alafu yeye hicho kitabu kampa kwa mfumo ambao sio uliozoeleka wa vitabu. Mfumo uliozoeleka wa kupewa kitabu, upewe kitabu sio unajua kilichoandikwa mle ndani kukisoma, na unaweza ukaandika kitu ambacho kinasomwa. Lakini kwa mtume ilikuwa aksu zalika, ilikuwa kinyume hivyo mwanzo wa utume wake. Baadaye tena alikuwa akielewa akituma murasalati mbalimbali. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, na wewe hukuwa kabla yake, kabla ya Qur'ani unasoma katika kitabu. Wewe hukuwa kabla ya kuja hicho kitabu, tatlu min qabli, yani kabla kusoma, kabla ya kuja hicho kitabu kwa chochote kile. Wala takhutuhu biyaminik, na wala hukuwa mwenye kuandika kwa mkono wako wa kuume au mkono wako wa kulia kwa kusudi kingine. Tumefanya hivyo kwa sababu maalumu. Idhal lartaba almubtilun, ingelikuwa hivyo, manake isingelikuwa hivyo tulivyojalia, basi wengetia shaka wale wenye kuvunjia mambo, walmubtilun, wenye kuharibu mambo. Mwenyezi Mungu anampa sababu kwa nini amemfanya hivyo, kwa sababu hawa makafiri wamepewa kila kitu cha kuweza kutendea kazi, wamepewa uhodari wa kusoma, uhodari wa kufahamu kitabu. Sasa Mtume wetu asema akawa mwanzo amepewa namna ya kutokuwa mwenye kusoma kilichoandikwa, baadaye akaachiwa. Nini hikma ya kufanya hivyo? Kwa sababu lartaba, Mwenyezi Mungu atakapata hikma mwenyewe kwamba wasije wakapinga wengi na ikawa sababu ya kuwa Qur'ani isienee, kwa akamfanya mtume wake asiweze kuwa chochote. Ai wama kunta min qabli inzal kitabi ilayka taqdiru an tatluwa kitaban, na haikuwa wewe wakati tunashusha hichi kitabu Qur'ani kwako wewe ukawa unaweza kusoma wala kuandika kwa mkono wako. Laysa min da'bika wa ibadatika dhalika idh law kunta mimman yaqdiru ala tilawa wal hifdhi au mimman yu'tadu huma lartaba almushrikun, wangeingia shaka wale nani washirikina, waqalu, wangesema la'allahu iltafadha dhalika min kutubi alawail, huenda atakuwa ameokota amechukua, iltaqata ameokota amechukua haya maneno katika vitabu wa nini waliotangulia, kwa sababu tayari unajua kusoma, lakini Mwenyezi Mungu alikufanya hujui kabisa, kama ilivyokuwa pale wanaenda Suluh Hudaybiyah, anaambiwa lifutwe neno la Rasulullah, iandikwe Muhammad bin Abdullah tu. Masahaba wakagoma kufuta. Sasa Sayyidina Ali akaona nitafutaje Rasulullah mimi, akamwambia arini ya, akamuonyesha sehemu yenyewe ni hii, akafuta mwenyewe biadihi sharifa, kwa mkono wake mtukufu, ili wale wasipate tu mashaka na dini hiyo. Pamoja na hayo, Lakini bado wako watu walikuwa hawawezi kuongozeka. Kwa hiyo ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, na wewe hukuwa kabla yake, kabla ya hicho hiyo Qur'ani wanaosoma katika kitabu hicho. Wala takhutu biyaminiki, wanaoandika kwa mkono wao wa kulia wa kuume katika kitabu hicho. Idhan lartaba almubtilun, ingelikuwa hivyo kwamba unaweza kusoma na unaweza kuandika, ingekuwa hivyo basi wangetia shaka au wangefanya shaka wale wavunjifu, wale ambao wanataka kuharibia mambo. Lartaba almubtilun, wangeharibu wale wanaotaka kubadilisha majambo. Na hilo waliliona katika alama za Mtume, Mayahudi waliliona katika alama za Mtume atakayekuja atakuwa hawezi kusoma kilichoandikwa wala kuandika kinachoenda kusomwa. Kama Mujahid anavyotupa faida katika tafsiri yake, kana ahlul kitabi yajiduna fi kutubihim, wanapata katika vitabu vyao anna Muhammadan, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yakhutu wala yaqra'u, fanazalat hadhihi al-aya. Wajua kwamba Mtume Muhammad haandiki wala hasomi kilichoandikwa. Kwa hiyo ndio ikashushwa aya kama hii kumpa taslia Mtume kwa muda, kisha akarejezwa katika hali yake yeye mwenyewe. Kiufupi kabisa, aya zetu zinatueleza kwa haya na mengineo, watu wajiweke mfumo wa kukumbushana na kuhimizana mambo ya kheri katika masiku yote ya maisha yao, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kwamba alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurah, kwamba wao ni wale ambao wanajua kila kitu. Yattabi'una ar-rasula, wanamfuata mtume an-nabiyya al-ummiyya, mtume alikuwa hawezi kuandika wala kuandika kitu kilichosomwa wala kusoma kitu kilichoandikwa. Alladhi, ambaye yajiduna maktuban indahum fi at-taura, ambao wao wanakuta kimeandikwa katika Taurat wal Injil, yaamuruhum bil ma'ruf wa yanhahum an munkar, kwamba yeye atakuja huyo mtume watamfuata mtume ambayo wao wenyewe hawamtaamali sana, kwa sababu hawajakuwa na maendeleo ya kusoma, lakini imeandikwa katika vitabu vyao ambayo ni Injili, na wataamrishwa mambo mazuri na watakatazwa mabaya, kama ilivyoelezwa kwenye Qur'ani yetu tukufu. Kwa hiyo hakuna wajihi wa shaka katika kitabu hichi wala kutia mashaka mashaka. Qur'anu munazzalu min indillahi bas, sawaan sahha alam tasih, lakini Qur'ani bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina amanu utul ilm, bali hiyo Qur'ani ni ishara za waziwazi. Bal huwa ayatun, bali hiyo Qur'ani ayatun bayyinati, ni ishara zilizo wazi, fi suduri alladhina, katika nyoyo za wale ambao utul ilma, waliopewa kitabu, waliopewa ilmu. Ay hadha alquran ayatu wadihat adalala ala alhaq, zinajulisha juu ya kweli. Yassara Allahu hifdhaha, atufanyie wepesi kuhifadhi Qur'ani, fassaraha, na tufanyie wepesi kuifasiri, kuieleza Qur'ani, kama vile mwenyewe alivyosema katika kitabu chake, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Hiyo ndio Qur'an. Qur'an imefanywa nyepesi kabisa ili watu wapate kukumbuka, haikufanywa ugumu. Wala qad yassarna alquran, Mwenyezi Mungu anasema hakika tumeifanya Qur'an nyepesi kufunzika, nyepesi kufahamika, nyepesi kuielewa. Lengo na shabaha ni nini?
Watu wapate kukumbuka. Fahal min muddakir, je, kuna mtu mwenye kuonyeka na hiyo Qur'ani? Au ndo tunaipa uzito na ugumu kwa basi mjarad ni Qur'ani bwana, ni Kiarabu bwana, mimi siwezi kufanya kufuata kuelewa maana. La, translation za vitu nyingi sana translation, na pia unatakiwa ni jukumu lako kufanya juhudi uifahamu al-Qur'an al-Karim. Dhahir eh? Wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun, ni hivyo hivyo kwamba hawapingi na wakanushi ishara zetu, aya zetu mbalimbali, illa adh-dhalimun, isipokuwa wenye kudhulumu. Ay wama yakdhibu biayatina wayabkhasu haqa, na wanavunja haki yake, wayaruddaha illa almu'taduna almukabiruna, isipokuwa wenye uadui na wenye kibri, alladhina ya'lamuna alhaqa wa yahiduna anhu, wanaijua haki alafu wanaificha ficha na kukengeua. Na mfano aya kama hiyo katika innal ladhina haqqat lahum kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul adhab alalim, kwa sababu wao tayari wameshakuwa nyoyo zao zimepiga ukutu, hawezi wakaamini tena mpaka lije neno na tamko la adhabu, ndio wataanza kukubali, kumbe Qur'ani tuliambiwa ni kweli, kumbe hivi ni kadha, kadha, namna hiyo. Kwa na muda tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Kesho tutaanza kuona kwamba baada ya kuona kwamba muujiza huu wa waziwazi, wakawa wanataka kitu kingine mbali ili waweze kuamini, na ni waongo, hakuweza kuamini chochote, bali ilikuwa ni inadi tu na uzito wao. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufahamu na kufanyia kazi haya ambayo tuliokumbushana.